Yenu pia kama baraza la wilaya, kabla sijalitamka hilo jina tulilolipendekeza kama kamati ya utekelezaji, nilikuwa na mambo mawili kwa ruhusa yenu, naomba niyaseme. La kwanza, naomba tujipe pole, na hasa ninyi baraza la Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Kishapu, niwape pole sana kwa kuondokewa na katibu wetu wa chipukizi na hamasa, ambapo kimsingi kwa mujibu wa kanuni zetu za Umoja wa Vijana nyinyi ndio waajiri wake, mlimfanyia endorsement akawa katibu wa uhamasishaji, sawa sawa. Lakini leo hatuko naye, ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Lakini nilitamani tu niseme haya maneno kwa sababu ndio kikao chetu cha kwanza cha baraza. Tujipe pole sana kwa kuondokewa na ndugu yetu na tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Jambo la pili, nilitaka tuseme kwamba aina ya mtu tuliyempendekeza ama jina la mtu tunaye kwenda kulitamka mbele yenu, tulizingatia vigezo vichache. Jambo la kwanza, nafasi ya katibu wa chipukizi na uhamasishaji huwa ni tunaitamka hivyo upande wetu wa jumuiya ya vijana, lakini ukienda kwenye ile tafasiri ya kichama ndiye msemaji wa jumuiya yetu ya vijana, sawa sawa. Lakini kwa majukumu yake pia ni msaidizi wa katibu wa jumuiya ya vijana wilaya ya Kishapu, sawa sawa. Katibu anapokuwa hayupo, shughuli zote na majukumu yote ya kwake katibu wa vijana yanakuwa yako chini ya katibu hamasa. Kwa la kwanza tulizingatia ni lazima awe na utayari na ana sifa hizo za kuyabeba majukumu ya umoja ya katibu wa umoja wa vijana pale ambapo ikitokea katibu wa umoja wa vijana hayupo, sawa sawa, eh? Lakini pili, tuliangalia mtu ambaye yuko karibu na ofisi. Tusingetamani kupata mtu wa kutoka Bunambiyu sijui Masanga, tungempa mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo tukaangalia pia ukaribu, mtu ambaye yuko karibu na eneo la ofisi kiasi cha kwamba anaweza akaitwa muda wowote kwa jambo lolote na akawa tayari kuja kumsikiliza katibu wake, wakalitebo wakatushirikisha. Na jambo la mwisho, tupo kwenye ulimwengu tunaita ni ulimwengu wa nini, wa kidigitali, sawa sawa, ama jamii ya kidigitali. Na kwa sababu yeye kazi yake ni kutupa habari, uhamasishaji, kutujuza, kusema yale ambayo jumuiya tumefanya, chama kimesema, viongozi wake wamepanga kuyafanya, yaliyofanyika, yanayofanyika na yatakayofanyika. Kwa hiyo tukatamani mtu huyu aendane na hizo sifa, lazima wamachi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hata nyinyi tukimsema mbele yenu mtaona tumezingatia hivyo vigezo. Kwa hiyo sasa, kwa heshima kubwa, naomba niwasilishe jina la Severin Luhende Mbulu kama mapendekezo ya kamati ya utekelezaji kwenu, awe katibu wa chipukizi na uhamasishaji wa wilaya yetu ya Kishapu. Na kama yupo tunaomba asimame mumuone.